Wanatu yanqasimu ila qismaini, na naati inagawika katika mafungu mawili. Al-awwal an-na'tu al-haqiqi, ya kwanza ni an-na'tu al-haqiqi, wa thani an-na'tu as-sababiyyu, ya pili ni nini? An-na'tu as-sababiyyu. Tumeona pale juu aliposema an-na'tu tabi'un lil-man'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdhihi wa ta'rifihi wa tadhkirihi wa tankirihi. Nasema kusema na kitu akusema wa tadhkiri wa ta'rifi hakusema. Hicho kitabainika katika hiki ambacho tukizungumza hapa. Amma an-na'tu al-haqiqi, na'tu al-haqiqi taarifu yake huwa ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'uti. An-na'tu al-haqiqi huwa ma rafa'a, ni ile inayorufaisha dhamiran mustatiran, dhamiri ambayo ni mustatir, yaudu ila al-man'uti, ambayo yarudi kwa nani? Kwa man'ut. Tunaposema hadara Muhammadun al-alimu au raaitu Muhammadan al-alima au marartu bi Muhammadin al-alimi, neno al-alimu, al-alim, al-alimi hapa lilipo imebeba dhamiri. Hapa ndani kuna dhamiru mustatirun fihi jawazan takdiruhu huwa. Kwa kuwa unaposema hadara Muhammadun al-alimu, al-alimu ni sifa ya nani? Ya Muhammadun, marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahiratu fi akhirih, wa huwa ismu al-fa'ili ya'malu 'amala fi'lihi, na ni ismu al-fa'ili inafanya kazi ya fi'li yake. Fi'li yake kama inarufaisha fa'il, na hii nayo itafanya kazi hiyo hiyo. Ufaili wa al-alimu ni dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Sasa an-na'tu al-haqiqi ni ile ambayo ndani yake inarufaisha dhamiri ambaye ni mustatirun, inarudi kwa nani? Kwa sio kwa Muhammad, kwa man'ut. Sio Muhammad manake namfunga, si ndio? Kwa man'ut au yoyote man'ut. Kwa sababu ni Muhammad, Ali, Qasim, sawa. Hiyo ndio anatu haqiqi. Nyingine hasa hii tofautishe na hii. Nahau jaa Muhammadun, jaa Muhammadun al-aqil, jaa Muhammadun al-aqil. Fal-aqil na'atun li Muhammadin, na'atun li Muhammadin, sio na'atun li Muhammad, na'atun li Muhammadin, sababu inasarifika. Wa huwa rafi'un, hi al-aqil, wa huwa rafi'un, nayo ni yenye kurufaisha lidhamiri mustatirin, inarufaisha dhamiri iliyositiriwa kwenye kitendo, kwenye ismu fa'il, na ni sifa wakati huo. Takdiruhu huwa yaudu ila Muhammadin, takdiri yake ni huwa inarudi kwa nani? Muhammadin. Hiyo ndio an-na'tu al-haqiqi. Maanake hizi ambazo tumezizoea hizi ndio al-haqiqi, ambayo ni mazoea yetu kuzitumia katika lugha zetu, mazungumzo yetu. Hiyo ni an-na'tu al-haqiqi, muda wa kuwa pale ndani imebeba dhamiri mustatirun ambayo yarudi kwa nani? Kwa man'ut. Jamaa ametazama Muhammad, asante sana. Wa amma an-na'tu sababiyyu, hapo sasa uwe makini zaidi kuliko ya mwanzo. Wa amma an-na'tu sababiyyu, ama na'tu sababiyyu fahuwa ma rafa'a isman dhahira, ile ambayo inarufaisha isman dhahiran. Ya mwanzo inarufaisha dhamiru mustatirun yaudu ila alman'ut. Hii ya pili inarufaisha isman dhahiran, isman dhahiran, ismu ambayo iko wazi, muttasilan bi dhamirin, Hiyo ismu dhahir ambayo inarufaisha na hii naati imeungana na dhamiri, yaudu ila alman'uti. Ile naatu asababiyu hairufaishi dhamiru mustatirun yaudu ila alman'ut, yo inarufaisha ismu dhahirun, sawa, ambayo itakuja mbele yake. Kwanza kuna man'ut ashafanyaje? Ashatangulia, ikaja ile nini naati, kisha baada ile naati itakuja ismun dhahirun ambaye ni marfuu wa nani? Wa hii naat, kwa ni ismul fa'il, na itabeba hii ismu dhahir dhamiri, itakuwa na dhamiri. Dhamiri hii yarudi kwa nani? Kwa man'ut. Rudia kwa mara nyingine, sio ya mwisho, mara nyingine naweza nikasahau karudia tena kwa mara nyingine, lakini sio mwisho. Tutasema hivi, an-na'atu as-sababiyyu ni tofauti na na'atu al-haqiqi. Tunaposema hadara Muhammadun, hadara Muhammadun al-alimu abuhu, hadara Muhammadun al-alimu abuhu, amehudhuria Muhammad aliye mwanachuoni baba yake. Nasifiwa ni nani hapo? Nani? Amekuja Muhammadun aliye mwanawachuoni baba yake. Baba mwanachuoni ni Muhammad, ni baba yake. Wanasifiwa ni nani hapo? Baba yake. Lakini huyu baba ambayo ni ismu dhahir, kuna dhamiri imeungana na huyu baba ambayo ni kwa nani? Kwa yule wa mwanzo ambaye ni nani? Man'ut. Unaona, al-alimu abuhu, hii abu ni fa'ili wa nani? Wa al-alimu. Kinyume na kule mwanzo tumeishia tu jaa hadara Muhammadun al-alimu, nasimama hapa basi, usongeze mambo mengine. Hii ni an-na'tu al-haqiqi, kwa kuwa ndani yake ina dhamiri ambayo aduka nani? Kwa man'ut. Ama ukiendelea hadara Muhammadun al-alimu, nani? Khaluhu, mjomba wake, au waladuhu, au abuhu, au hamuhu. Hii hamuhu au waladuhu au abuhu, huyu ni fa'ili wa nani? Wa al-alimu. Kwa kuwa tumesema ismu al-fa'ili ya'malu amala fi'lihi, kwa huyu ni fa'ili wake ambayo ni ismu dhahir, au iwe ni fa'ili wake ambayo ni dhamirun mustatir, tegemea na naati unayokusudia kuitumia katika jumla yako. Yanasema hivi katika maelezo, an-na'tu as-sababiyyu huwa ma rafa'a isman dhahira, ni ile ambayo kwanza uikute naati iwepo, kisha irufaishe isman dhahira, ismu ambayo iko wazi, ina maarufu dhahira, na hilo jina muttasilan bidhamirin, liwe limeungana na dhamiri. Hilo jina ambalo limerufaishwa na hii naat liwe limeungana nini? Na dhamiri, na hiyo dhamiri yaudu ila alman'uti, yadudu kwa nani? Kwa man'uti. Hiyo ndio an-na'atu as-sababiyya ambayo sasa ina masharti. Ina nini? Ndio maana pale juu hakusema kuna vitu viwili vinne hakuvitaja au viwili. Katumia tu rafi'i wa nasbi wa khafdhi wa taarifi wa tankiri, hakutaja ifradihi wa tathniyati wa jam'i, wala hakutaja nini tadhkiri wa taanithi, hakutaja vitu hivi. Kwa nini? Kwa kuwa hivi vina sehemu maalum ambayo atakuja kutubainishia kama huo muda utakuwepo. Kwa hiyo hapa tuangalie mfano aliotoa Sheikh rahimahullah, Muhammadun al-Fadilu abuhu, Muhammadun al-Fadilu abuhu. Muhammad bado ni nani? Basi nakadiria tu. Takdiru, tumesema ukisharufaisha utakuwa na uchochoro. Fanya ukisema Muhammadin utakadiria vipi? Lakini jaa kwa sababu ipo unakadiria jaa Muhammadun al-Fadilu abuhu.
Tuna lazima ustadhi atamke, talibu ilmu zan atamke, ndio niweze natulizana. Sawa, tunaendelea. Jaa Muhammadun al-Fadil abuhu. Unaona neno Muhammad ni man'ut. Kwanza ni fa'il sawa. Wakati huo ni nani? Ni man'ut. Al-fadil ni na'at yatba'u al-man'ut. Hapa itafuata nini? Katika rafi'i imemfuata. Taarifi imemfuata. Nini nyingine? Katika vitu vitatu. Ifradi imemfuata huyo, sio? Tusimamia. Al-fadilu hii ni ismu al-fa'il. Ismu Turudia sana nukta hii kwa kuwa inaonekana kama bado ina shida katika matumizi yake. Kuwa tukizungumzia kuwa ismu al-fa'il yafanya kazi ya nani? Fi'ili yake, ni kwamba unaangalia fi'ili ya al-fadil ni ipi? Ni fadla. Fadla inakuja nini? Mbele yake ni fa'il, si ndio? Sasa ikiwa al-fadilu min fadla, maana yake ni kwamba kama fadla yarufaisha fa'ili, al-fadlu pia itafanya kazi hiyo hiyo kurufaisha nani? Maana yake ni kwamba sehemu ya al-fadlu itoe, weka kitendo, itakubali. Sema mfano jaa Muhammadun yafdhulu abuhu. Yafdhulu anakuwa bora nani? Baba yake. Kwa yafdhulu abuhu ni nani? Ni fa'il. Kwa hiyo al-fadlu nayo ikiingia hapa itafanya kazi hiyo hiyo. Tuko sawa? Kusema hadhara aliyun al-aqilu waladuhu, mwenye akili nani? Baba mwanawe. Hapa al-aqilu waweza kutoa al-aqilu usema nini? Yaqilu. Hadhara aliyun yaqilu waladuhu, yaqilu waladuhu. Kwa maana yake nini? Imekaa imefanya kazi ya nani? Ya fiili yake. Hii al-aqil. Iko sawa? Yadhhabu inafanya kazi gani? Narufisha fa'il. Sasa ikiwa umeanza ni Muhammadun dhahibun ila suqi, hapa tuna mubtada na nani? Hatuna sifa hapa, ni mubtada na khabar. Hii dhahibun itakuwa ni ismu fa'il, ya'malu amala fi'lihi, yarfa'u alfa'ila, wa fa'ili wake ni dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Ni kama aliyesema Muhammad dhahaba, tusemaje sentence yetu? Muhammadun yahdhuru, Muhammad yadhhabu ila, baada ya dhahibu kusema yadhhabu. Yadhhabu inahitaji nini? Inahitaji fa'il wa ni dhamirun mustatir. Kwa hiyo hii inakuwa katika sura ya namna hii. Sasa natu sababiyu masharti yake isirufaishe dhamirun mustatirun, irufaishe alismu aldhahir. Na ismu dhahir pale ilipo itakuwa ni fa'il maana yake, si ndio? Kama ni fa'il iungane na dhamiri ambayo dhamiri ile yarudi kwa nani? Kwa man'ut. Na masharti ya natu sababiyu siku zote inakuwa ni mufrad. Inakuwa ni haiji muthanna wala jam'u wala, inakuja mufrad siku zote. Lakini alhaqiqi inakubali mambo yote. Jaa Muhammadun alaqilu, jaa Muhammadani alaqilani, jaa Muhammadun alaqiluna, jaat Aishatu alaqilatu, jaat Aishatani alaqilatani, jaat Aishatu alaqilatu. Inakubali hali zote. Lakini naatu as-sababiyu siku zote inakuwa ni mufrad. Kwa nini? Kwa kuwa inafanya kazi ya nini? Fiili yake. Hata kama ikija baada yake musanna au jam'u au mufrad, nabakia mufradun. Nirudie. Sawa. Tumesema hivi, an-na'tu as-sababiyyu siku zote inakuwa ni mufrad. Ni hapo ushamaliza. Kama ilivyokuwa kule mwanzo tumesema yajibu tauhidul fi'li, yajibu ma'al muthanna wal jam'u. Yani ikiwa fa'il wako ni muthanna au ni jam'u, fi'li iwe ni mufrad. Yusafiru Muhammadun, yusafiru Muhammadani, yusafiru Muhammaduna. Hivyo hivyo ikiwa ni anatu sababiyu Ikiwa wa baada yake ni jamu au ni muthanna au ni mufradi, ibakie naati ni mufradi kwa kuwa imekaa sehemu ya nini? Ya fi'li. Kama fi'li faili wake akiwa ni muthanna bakia mufradi, na muthanna hivyo hivyo au jamu hivyo hivyo, basi naati inakuwa katika mazingira hayo. Atuletea mfano wa kwanza, sema Muhammad jaa Muhammadun al-fadil abuhu. Wataka useme Muhammadani, jaa Muhammadani, jaa Muhammadani al-fadilu abuhuma, al-fadilu abuhuma, au kama ni wawili abawahuma, tumia hiyo. Jaa Muhammadun al-fadilu abawahuma, wako wangapi? Wawili, si ndio? Ukigeuza hii al-fadilu usema yafdhulu nani? Abawahuma. Jaa Muhammaduna al-fadilu abauhum, wako wengi, abauhum, dhamiri ya ndio kwa nani? Kwa manuutu ambayo ni jamu. Jaa Muhammaduna al-fadilu abauhum, haikuja alfadiluna abauhum, ni alfadil kwa kuwa inakaa sehemu ya nini? Ya fi'il. Kama anayesema jaa Muhammaduna yafdhulu abauhum, ambapo faili ni jam'u au ni muthanna, lazima fi'ili iwe ni mufrad. Hiyo ni anatu alhaqiqi. Nasikitika hatuwezi kuimaliza leo, lakini itakuwa ushapata picha. Ukimaliza leo utaelewa kitu. Yaani tukuache ukahangaika kidogo ukapata tabu na wewe, huenda ukija una akili mpya, ukimaliziwa itakuwa jambo limekaa vizuri. Lakini tutamaliza tusogea sogea kidogo. Hatuenda sana. Ili muulize maswali machache tufunge darasa. Jaa Muhammadun al-Fadil abuhu al-Fadil au fal-Fadil na'atun li Muhammadin, na'atun li Muhammadin, wa abuhu fa'ilun lil-Fadili, fa'ilun lil-Fadili, kwa kuwa inafanya kazi ya nani? Fi'ili yake. Marfu'un bilwawi niyabatan 'an ad-dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudafun ila al-ha'i allati hiya dhamirun 'aidun ila Muhammadin. Yani hiyo abu imetegemezwa kwa hau ambayo inarudi kwa nani? Kwa Muhammad. Kama tulivyosema kuwa natu sababiyu asili yake imeitwa sababiyu kwa sababu gani? Ya msifia wa baada yake, sio wa kabla yake. Ya msifia wa baada yake ambaye ana dhamiri inarudi kwa nani? Wa kabla yake. Bali nani? Man'ut. An-na'tu as-sababiyyu. Wa hukmu an-na'ti annahu yatba'u man'utahu fi i'rabihi. Hapo sasa uwe makini kidogo. Wa hukmu an-na'ti, na hukmu ya na'ti annahu, kwamba hiyo na'ti yatba'u man'utahu, inafuata man'uti wake, sio Muhammad wala Ali, man'uti ikiwa ni Muhammad, ikiwa ni Ali, ikiwa ni nani, sawa. Fi i'rabihi, katika i'rab, marfu marfu, mansubu mansubu, majruru majrur, iko sawa. Wa fi ta'arifihi, ikiwa man'uti ni maarifa, na itakuwa nini? Maarifa hivyo. Au tankirihi, ikiwa man'ut ni nakra, na itakuwa nini? Nakra. Sawa. Sawaun akana haqiqiyan am sababiyan, sawa sawa iwe ni natu haqiqia au sababia. Itafuatana katika mambo mangapi? Mambo matatu katika sita, au matatu moja, mambo matatu. Kivipi? Sema fi irabihi kuna imma arrafu, an-nasb wal jar, inafuata katika moja ya hii, ima iwe marfu au mansubu au majrur. Upande wa taarifu ni mbili, imma taarifu au mwenzake ni tankir. Kwa hiyo kita mambo mangapi? Mawili katika haya. Ikiwa natu haqiqi au sababi, itamfuata wa baada manuutiwa katika hivi vitu ngapi? Imma naat, imma taarif au tankir au i'rab. Hii ni ya nati aina zote ngapi? Mbili. Wa maana hadha, na maana maneno haya, Annahu in kana alman'ut marfu'an, kwamba ikiwa man'ut ni marfu'an, kana na'tu marfu'an, mambo ya i'rab, si ndio? Nahau hadara Muhammadun la fadilu, na'tu haqiqiyyu, au hadara Muhammadun al-fadilu abuhu, na'tu sababi. Ndio sawa. Wa in kana al-man'ut mansuban, ikiwa man'ut mansub, kana na'tu mansuban, nahau ra'aytu Muhammadan al-fadila, au ra'aytu Muhammadan al-fadila abuhu, imemfuata nani? Upande wa i'rab kama kawaida, upande wa maarifa. Wa in kana man'ut makhfudan, ikiwa man'ut makhfudan, imma sababi au haqiqi, kana na'tu makhfudan, nahau nadhartu ila Muhammadin al-fadili, ila Muhammadin al-fadili, asab al-haqiqi, sio? Au nadhartu ila Muhammadin al-fadili abuhu, mfata wa kabla yake. Wa in kana al-man'ut ma'rifatan, kana na'tu ma'rifa kama fi jami' al-amthilati as-sabiqa, kama katika mifano yote iliyotangulia. In kana man'ut nakratan, ikiwa man'ut nakra, kana na'tu nakratan, nahau ra'aytu rajulan 'aqila, au ra'aytu rajulan 'aqilan abuhu. Sawa. Mwisho, thumma in kana na'tu haqiqiyan, kisha ikiwa na'tu ni haqiqiyan, zada ala dhalika, zada ala dhalika, ikiwa ni haqiqiyun, annahu yatba'u man'utahu fi tadhkirihi au ta'nithihi wa fi ifradihi au tathniyatihi au jam'ihi. Nati haqiqi itaongezeka haya mambo mangapi? Haya upande wa tadhkir, ta'nith, ifradi, tathniyati na jam'i. Hapa cha msingi utoke na kitu kimoja kuwa tuna aina mbili za nat, alhaqiqi na alhaqiqi ile ambayo inarufaisha dhamirun mustatirun yaudu ala alman'ut, na as-sababi ni ile ambayo inarufaisha ismun dhahirun, hiyo ismun dhahirun muttasilun bi dhamirin yaudu, ndio kitu cha kuzingatia. Na utambue kuwa an-na'tu alhaqiqi inamfuata man'ut katika mambo ya i'rab, mambo ya ta'rif, tankir, tadhkir na tathniya, ifrad, jam, inafuatana kama kawaida. Muhammadani alfadilani, Muhammadun alfadiluna, hivyo. Inatu alhaqiqi sababiyu inakuwa ni mufradun daima, inakuwa ni mufradun daima ambayo tutakuja kuielezea kwenye kipande kinachokuja. Wewe tusimalize kwa leo. Nimesema an-na'tu kazi yake ikiwa manuuti ni maarifa, na itakuwa ni maarifa. Kwa kazi ya hii naati ni ipi? Almuwaddihu limatbu'ihi, inambainisha. Yani tayari yuko wazi kusema ja Muhammadun, amekuja Muhammad, lakini alalimu, aliye mwana wa chuoni, hapo unamtafsiri na kumbainisha, kumweka wazi. Lakini kusema ja Muhammadun, ja rajulun alimun, hii alimun ni nakra na rajul ni nakra, hii ni takhsis. Kwa huyu rajul aliyekuja ana sifa maalum ya nini? Ya elimu. Kwa kuwa nini? Nakra kwa nakra, ndio kusudio yake. Na labda kama kuna swali moja. Na.
Sasa kuna siku ilikwambia kwamba inawezekana mtu ikawa maarifa pia na
Na
Sasa naona mifano yote iliyopatia ambayo inakuja na maarifa lazima tuweke mfano ili
dhamir tutenganishe.
sasa swali langu ikawa ni ya gani, yani mubtada ikawa ni maarifa na khabari ikawa
Sijui hapa kama hapa imekuja jaa Muhammadu huwa al-alimu.
ni kuna kitu
Ushaweka huwa, ushaweka huwa utatatiza. Je, al-alimu hapa ilipo kawaida inakuwa ni sifa na wakati wa nini? Yaani kwa mukhtasari ni kwamba habari asili yake ni sifa. Hiyo habari ndio ilivyo. Sawa. Sasa ikishakuwa ina alif na lam na mubtada na alif na lam, tutasema hii ni sifa au ni habari? Vyote. Sasa ili ibakie kuwa ni habari, ingiza huwa kutenganisha baina ya nini? Ili tusiite hii ni sifa, tuite ni habari ijapokuwa ina maana ya sifa. Sawa? Iitwe nini? Ndio habari ya nani? Mubtada. Ama usipoweka huwa dhamiru fasli, tutakuambia hii ni sifa, tutafutie habari
yani sasa kifupi mubtada na khabari pia ni maarifa, lazima tuweke.
lazima. Na hasa ikiwa kama ikiwa ni baada ya mfano Muhammad na akhuka, hii haijali, sio huwa, lazima useme huwa. Iwe na alif na lam ndio yenye tatizo tu. Ni Muhammadun akhuka, Muhammadun abuka, hii ni maarifa kwa maarifa, si ndio? Lakini haina utata kama hii ambayo ina alif na nini na lam. Na ndio ahlul waliozungumzia tu, ikuwa ikishakuwa na alif na lam utaweka dhamirul fasli ili isitafsirike kuwa ni sifa ya kwa kabla yake, iwe ni nini? Iwe ni habari ya nani? Ya mubtada. Basi na sahihi na nasrul mu'minin na wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuna takdim na taakhir. Haqqan ni khabaru kana, nasru ni ismu kana. Hapo hapana shida. Hapo kumetangulizwa, maana yake habari imetangulia na ismu ikacheleweshwa. Hiyo nasrul mu'minin, hiyo nasru ndio ismu kana, haqqan ndio khabaru kana. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Albirra ni khabaru laisa mansub, si ndio? Ama an tuwallu hiyo inaifanyia ta'wil. Kipande hiki ni ismu laisa, lakini almuawwal min an wal fi'l. Kama tulivyopita jana, wa antasumu khairul lakum, ay wa sawmukum khairul lakum. Kwa hapa laisa albirra tawliyatukum wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib, ilikuwa asili yake ije hivyo. Sababu ya nini? Ya antuwallu. Kwa katika nukta ya design hii tujifunze masdar, ndio maana napendelea sana si lugha al-arabia, si masdar tuzichezee ili ziwe wapi? Kichwani. Kwa kuwa ukutana sehemu kama hii utafuta fi'li ni fi'li gani ambayo imeleta antuwallu. Ushapata hii fi'li yake, ni rahisi kutafuta nini? Masdar. Kwa hiyo laisa albirra an tuwallu, albirra ni khabaru laisa muqaddam. Sawa? An tuwallu ni ismu laisa almuakhar, ambayo ni alismu almuawwal min an wal fi'l taqdiruhu wa masdaru sarih, ndio unachanganya hii an na fi'l upate almasdaru as-sarih. Iko sawa? Walaysa albirra tawliyatukum wujuhakum qibala almashriqi. Unasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum, kuna fi'li, kuna fa'il maf'ulun bihi. Ile wujuha inabakia vile vile haibadiliki, sababu ni maf'ulun bihi. Sawa sawa iwe ni fi'li ni muawwal Au ishafanywa sarih, bado inabakia nini? Maf'ulu bi. Ama kazi yako ni sehemu ya antuwallu, ndio nayo fanya nini mabadiliko. Hii itakuwa jar wal majrur. Hii mutaalliq, sio mahali. Nasema mutaalliqani bimahadhufin, sio mahali. Mutaalliqani bimahadhufin taqdiruhu kainan, kwa maana kana zaidun kainan fil masjidi au kana zaidun mustaqirran fil masjidi au hasilan fil masjid, sio fi mahali, sio irabu al-mahalli. Habari kana ni hii jaru wal majrur, lakini ambayo imefungamana na kitu ambacho kimeondoshwa. Yaani kama wataka iende hivi hivi, jaru majrur khabaru kana, au uifanye ni irabu al-mahalli, jaru majrur fi mahalli nasbin khabaru kana. Lakini ukumbuke kuwa tumesema ni shibhu jumla, kuna vitu havipo, lazima vitafutwe wakati wa nini? Wa takdir. Sasa kishakuwa ni kana Muhammadun fil masjidi, lazimika utafute kana, ushapata habari ni ismu yake ni marfuu, je habari yake inakuwa nini? Inakuwa mansubu. Kwa takdiri yake imma mawjudan au kainan au mustaqirran fil masjid. Naangalia mwenyewe nakadiria kitu gani kulingana na sentence yako inavyotaka. Nimesema ya mwisho, lakini za mwisho zaongezeka. Almuhimu kana zaidun, kana fi'l madhi naqis, sababu ni yenyewe yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabara, si ndio? Zaidun ismuhu marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Abu hii ni mubtada'un, zai mubtada uthani, sababu hatuna mubtada'ul awwal, sawa? Hatusemi ni mubtada uthani kwa kuwa wa kwanza hatuna, au tukimuondoa kana tutakuja zaidun abuhu qaimun, ndio tuna wa kwanza na wa pili mubtada, sawa? Lakini hapa hatuna mubtada wangapi? Wa kwanza, kwa hiyo hatumuiti wa pili huyu, sababu yule aliyekuwa mubtada akawa ismu gani? Ismu kana. Huwezi kusema hapa naangalia asili yake, yule ashamalizika. Kwa utasema abu mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-waw niyabatan عن الضم لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، قائم خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. Shamaliza hii abuhu qaimun waljumlatu alismiya au waljumlatu baina almubtada'i wa khabarihi fi mahalli nasbin khabaru kana, mahali nasbin khabaru kana, ambayo tusema ni jumla tu, ni aina ya khabar, aina za khabar ni jumla gani? Jumla alismiya. Yani kama ilivyoona kwenye mubtada na jumla ismiya, fi'liya, shibhu jumla, pia hata kana ndugu zake wako katika sura ya namna hiyo. Kwa maana yake habari ya kana inaweza ikawa ni mufrad au ni ghairu al-mufrad, kama tulivyotangulia kuzungumza. Kul hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.